Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kufika katika darsa yetu ya 9 katika daura hii ya fiqh saum. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie haya tuliyozungumza katika durusi hizi, atuwezeshe kuhitimisha kwa khairi insha Allah Ta'ala. Katika darsa ya 8 iliyotangulia tulianza kuzungumza mambo ambayo kwamba yaharibu saum, na tukasema kwa mambo haya yagawanyika mara mbili. Tukasema kuna mambo ambayo kwamba yanaharibu saum kwa maana kuharibu thawabu, lakini saum huwa imesihi kuwa hutakiwi kulipa ile saum. Tukataja mambo haya ambayo kwamba yaharibu thawabu, lakini saum yako iko sawa, imesihi. Tukasema ambapo kwamba ni kusema urongo, kusengenya, ufitinishaji, kuchukua maneno kwa huyu kupeleka kwa huyu kwa nia na lengo ya kufitinisha. Na tukasema pia mtu kusema urongo ama kuapa urongo, kutia kiapo cha urongo. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo atufahamisha kuwa kama kwamba hatoacha kusema urongo na kufanyia kazi, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala hana haja na yeye kuwataka kwake kula na kunwa. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wangapi ni mtu ambaye kwamba wafunga lakini hawana katika funga yao isipokuwa njaa na kiu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, khamsun yaftirna as-saim, ambao matano humfunguza mwenye kufunga saumu yake. Akataja kusengenya, kusema urongo, kuangalia kwa matamanio, kiapo cha urongo na mengine ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwa mambo haya mtu ambaye afunga hafai kufanya. Hata siku ambayo si Ramadhani, hata kama hufungi, mambo haya ni haram, lakini ikiwa wafunga ni haram zaidi. Kwa hivyo haya mambo yanaharibu thawabu, saumu yako iko sawa. Mengine tukasema yaharibu saumu yenyewe, ile saumu yenyewe yaharibu kwa maana lazima ulipe. Kisha thawabu imma upate imma usipate. Kwa maana ikiwa umekusudia kuharibu saumu yako kama vile thawabu hutopata, bali waweza kupata dhambi. Na ikiwa hujakusudia, ni Mungu kadari yake, kama vile tumesema mwanamke akipata haidhi amefunga, saumu yake itaharibika, lazima alipe, lakini haambiwi kuwa huna thawabu, thawabu zake atazipata vile vile. Tukataja mambo haya, tukasema ya kwanza mtu kuritadi wal billah. Tukasema ya pili mtu mwanamke kujiwa na haidhi ama nifas ama hata kujifungua, hata kama haikutoka damu, mtu mwanamke saumu yake itaharibika. La tatu tukasema mtu kujiwa na wazimu, hata kama sekunde chache, akijiwa na wazimu akipata fahamu, saumu yake imeharibika, lazima ailipe. Tukasema lengine mtu kuzimia ama kulewa, lakini tukasema hapa ikiwa mtu amelewa kwa yeye mwenyewe kujilewesha kusudi, amejua amekunywa kitu ambacho ajua ni tembo, kinyume na mtu akinywa na glasi afikiri ni maji, kumbe ni tembo, hajakusudia, huyo itakuwa saumu yake haiharibiki. Na hapa ikiwa tu assume kuwa amekunywa yale maji akisahau kuwa amefunga. Hata kuzimia ni ikiwa kule kuzimia wewe ndio umesababisha. Isitoshe si kusababisha tu, bali iwe wewe, yani kule kuzimia kulewa iwe imetukua mchana wako wote, si kama wazimu. Wazimu hata dakika chache haribu somo, lakini kulewa na kuzimia ni mchana wote huo umelewa ama umezimia na umekusudia, ndio utaharibu somo yako. Jambo la tano tulianza kulizungumza na ndio tutakumalizia leo na mengine yaliyobaki, kwa mtu kufanya tendo la jimaa. Tendo la jimaa yani tendo la ndoa. Tendo la ndoa yaharibu somo, iwe somo ni ya Ramadhani, iwe si Ramadhani, iwe ni sunna, iwe ni qadha walipa. Ukifanya tendo la ndoa somo yako yaharibika. Lakini somo zingine ambazo si Ramadhani huwa ni ile somo imeharibika, watakiwa kulipa peke yake. Lakini somo ya Ramadhani ukiharibu kwa tendo la ndoa, somo ya Ramadhani ya faradhi ukiharibu kwa tendo la ndoa, kuna mambo mengine ambayo kwamba yanakuwajibu uyafanye. Jambo la kwanza ambapo kwamba yanakupata ni kwa wewe wapata dhambi ikiwa umekusudia. Pili, watakiwa baada umefanya ile tendo la ndoa, somo yako ushaharibika, ushapata dhambi, watakiwa uendelee kujizuia, ufanye imsak, lazima usiendelee kula. Tatu, watakiwa ulipe ile siku ambayo umeacha, watakiwa ulipe. Nne, kwa kadhi anatakiwa kufanya ta'zir, akutia adabu, yani si haddi, lakini kama mfano atakutoa mjini, Yani atakutia adabu kwa namna anaona yeye afaa, kadhi hapo kwamba kiongozi wa Kiislamu. La tano ambapo kwamba ndio muhimu zaidi, wafaa utoe kafara, kafara udhma. Kafara ya kwanza kuwa utoe mtumwa huru, ambapo kwamba sasa hakuna watumwa. Huna mtumwa, ufunge siku 60. Kufunga siku 60, ukiwa mgonjwa siku moja uanze tena mwanzo. Lakini ikiwa umefunga ni umefunga ikakujia ni kwa mfano ni mwanamke amfunga ikamjia haidha nifas, hatoanza tena mwanzo, utaendelea vile vile. Lakini ikiwa umekuwa mgonjwa utaanza tena mwanzo, utaanza. Hukuweza kufunga siku 60, utalisha maskini 60, kila maskini kibaba kimoja. Kibaba takriban kilo kasorobo. Maskini 60, kila maskini kibaba kimoja. Hukuweza hilo pia, basi tabaki katika dhima yako kuwa wadaiwa, siku ukiwa na uwezo utalipa kafara kama hiyo, utaitoa. Kwa hivyo hii ni mtu ambaye kwamba ameharibu somo yake ya Ramadhani, si somo nyingine. Somo nyingine haina kafara hii. Somo ya Ramadhani umeiharibu tena kwa tendo la ndoa. Isiwe wewe pengine umekula mwanzo kisha ndio ukaenda kulala na mke wako, itakuwa hauna kafara. Utakuwa una dhambi tu ya kuharibu somo. Yaani kwanza umekula ukaharibu somo yako kwa kula ama kunwa, kisha ukaenda kulala na mke wako, itakuwa huna kafara, unadaiwa kulipa na utapata madhambi ya kuharibu somo. Lakini kafara ni mpaka uwe ile somo yako umeiharibu na tendo la ndoa. Na tendo la ndoa kwa maana si kwa ni peke yake, kuwa imepatikana sexual intercourse, kuwa umeondama, umefanya jimaa, umetia kichwa, mwanamume ametia kichwa cha dhakari ndani ya tupu ya mwanamke. Na kafara yamelazimu mwanamume peke yake, si mwanamke. Mwanamke hana kafara, mwanamume ndo adaiwa kafara. Kwa nini mwanamume peke yake adaiwe kafara, mwanamke asidaiwe kafara? Kwa sababu mwanamke wanapofanya ile tendo la ndoa, kile kichwa cha dhakari kikianza kuingia tu kidogo ndani ya tupu ya mwanamke, huwa tayari ule mwanamke somo yake shaharibika. Kwa maana kuwa mwanamke somo yake yaharibika kabla ya tendo la ndoa kutimia. Kwa hivyo inakuwa somo yake mwanamke hakuiharibu kwa tendo la ndoa, imeharibika kwa kuingia part ya ile dhakari. Inapokuja kutimia sexual intercourse, ambapo sexual intercourse katika sheria ni hashafa kamili, kichwa cha dhakari kamili kikiingia ndani ya tupu ya mwanamke ndio inaitwa jimaa. Kwa hivyo inapo happen ile jimaa, huwa tayari yule mwanamke somo yake ishaharibika kitambo. Tuseme ni kama mwanamume amekula kwanza, baada ya kula ndo akalala na mke wake, huwa hakuna kafara kama tulivyosema. Kwa hivyo ndio maana mwanamke hana kafara. Watu wengine wanadhani kwa sababu rijalu qawamuna, ama kwa sababu wanaume ni hivi. La, mwanamume hana kafara kwa sababu mwanamume ana kafara kwa sababu somo yake yaharibika na ile jimaa, kwa sababu yeye ndo amuingilia mwanamke. Yeye akitia nusu ya kichwa cha dhakari, somo yake haijaharibika, somo ya mwanamke shaharibika. Kwa hivyo anapomaliza kutia kichwa chote cha dhakari, huwa somo yake imeharibika sasa kwa tendo la ndoa, na yule mwanamke huwa somo yake shaharibika tangu mwanzo. Ndio maana mwanamke hana kafara. Tufahamu hilo vizuri inshallah taala. Jambo lingine lenye kuharibu saum ni kuingia kwa kitu katika mwili wako, yani mtu aidha kula, kunwa, aidha ametia kama tulivyosema mwanamke kutia tupu ya mwanamume kuingia na tupu ya mwanamke, au hata wewe mwanamume ya mwanamke, Mungu akirimu mtu kutia pengine wakati anapofanya istinja kutia kidole chake katika tupu yake, yani ndani, inaharibu somo. Kwa hivyo mtu atima makini anapojitamba, awe makini asifanye mambo hayo kwamba yaweza kumpelekea kuharibu somo yake. Ulama watuambia katika masala kitu mtu kuingia kitu ndani ya mwili wake, kuna manafidh maftuha na kuna manafidh ghair maftuha. Yani kuna njia ambazo kwamba zinajulikana ni njia wazi za kupitisha kitu ndani ya mwili, na kuna njia ambazo kwamba si njia wazi. Kwa mfano hizi tundu za mikono kwenye nyele malaika hizi, kuna tundu mtu akipaka mafuta, lau yale mafuta mwili utakunwa itaingia ndani, huwa somo haiharibiki kwa sababu ile si njia ambayo kwamba ni maftuhi, iko wazi yapitisha kitu. Lakini mtu akitia na mdomoni, akitia na puani, akitia na ndani ya mashikio, akitia ndani ya tupu, hayo njia ambazo kwamba zapitisha kitu kuenda ndani ya mwili, aidha ndani ya bongo ama ndani ya tumbo ama ndani ya zile intestine, huwa ni mambo sehemu kwamba kukifika kitu somo yaharibika. Kwa hivyo kuna masala wa ulama wazungumza katika mambo kama haya. Kwa mfano mtu akiwa yuaoga, akioga aweza maji akamwingia kwenye mashikio ama maji akamwingia kwenye pua, je, somo yake itaharibika? Ulama wasema tutaangalia Kwanza ameoga kwa njia ya kujimiminia maji ama ameoga kwa njia ya kujizamisha ndani maji, kama baharini amezama ndani kabisa ya maji. Ikiwa ameoga kwa kujimiminia, tutaangalia ameoga josho ambalo kwamba latakiwa, ametakiwa, aidha ni wajibu yaoga ni wajibu na janaba, ama yaoga ni sunna siku ya Jumaa, ama yaoga tu kwa sababu ya joto mwenyewe yani jasho la kawaida, si la sunna wala si la wajibu. Ikiwa lile josho analooga ni la wajibu ama la sunna, na yuoga kwa njia ya kujimiminia maji ama ni shawa mathalan, maji yakampita kwa mashikio ama kwa pua, saumu haiharibiki ikiwa hajakusudia, maji yamempita. Lakini ikiwa yuoga josho ambalo kwamba si la sunna wala si la wajib, hata kama yuoga na shawa, maji yakimpita mashikioni ama puani, saumu yake itaharibika. Na ikiwa yuoga kwa kudive ndani ya maji, hata kama yuoga jasho la wajib, maji yakipita itamharibia saumu yake. Kwa hivyo hayo tufahamu. La pili, mtu akimeza mate, mate ikiwa ni maswafi hayakutangamana na kitu, ukiyameza saumu yako haiharibiki. Almuhimu mate yale hukuyatoa nje ukayaregesha, na ni mate yako, si mate umefanya romance na mke wako, mate yake ukayameza, saumu yako itaharibika. Ama mate yako umeyapaka kwenye lips kisha ukayaregesha, kwa sababu lips hapa ni nje, kinyume na ikiwa kwenye ulimi ukayameza ina, lakini ukitoa kwenye lips kisha ukayaregesha, saumu yako itaharibika. Jambo lingine, mara nyingine mtu kuna mabaki ya chakula ndani ya meno akiamka asubuhi, ikiwa yale mabaki yatakupita bila kutaka kwako, kwa bahati mbaya ukayameza, somo yako haiharibiki. Lakini ukikusudia kuyameza yale mabaki ya meno ya meno, somo yako itaharibika. Jambo lingine ambapo katika masala muhimu ambayo kwamba yafaa kuzungumzwa katika jambo hili la kitu kuingia na mwili, sindano. Sindano, ulama watuambia, wako ulama waliosema sindano haiharibu somo kabisa, wako ulama waliosema sindano yaharibu somo moja moja, na wako walio balance wakasema tutaangalia hii sindano, je, ni sindano ambayo kwamba ni ya nutrition, yani ya kulisha, ama ni sindano ambayo kwamba si ya kulisha, si ya kupa nguvu. Ikiwa ni sindano ya nutrition, wakasema kuwa yaharibu somo moja kwa moja. Ikiwa si ya nutrition, tutaangalia, yani maana sema ghadhia, tutaangalia je, yapitia through veins ama ambapo kwa veins yapeleka kitu ndani ya mwili, ama yapitia kwa muscle. Ikiwa yapitia kwa muscle, wamesema somo haiharibiki, na ikiwa yadungwa kwa vein ambapo kwamba yakupeleka ndani ya mwili, somo yako itaharibika. Kwa yote, kwa mtu kuepuka sindano mchana Ramadhani, ikiwa aweza kuepuka ni vizuri, na ikiwa mtu imembidi hana budi, aweze kufuata kauli ya ulama ambao kwamba wasema sindano haiharibu somo, na akitukua ihtiyat, yani kuwa on the safe side, akitaka kulipa ni bora zaidi. Masala mengine ambayo kwamba yazungumzwa pia katika masala ya kupita kitu ndani ya nini, mtu akitoka kohozi likishatoka ndani likaja nje kwenye mdomo, hufai tena kulimeza. Ukilimeza utaharibu somo yako. Jambo lingine lenye kuharibu somo ni mtu kujitoza manii. Kujitoza manii yaharibu somo, aidha umejitoza mwenyewe, yani kwa maana masturbate mathalan, ama ni mke wako wa halali amekumasturbate akakutoza, yaharibu somo. Ama umetokwa na manii kwa kukumbatiana ama kumkurubia mke wako bila kizuizi, yani bila mavazi, umemhug, anza kumshikashika na hakuna hail, hakuna kizuizi, ngozi, yani ngozi kwa ngozi, ukatokwa na manii, somo itaharibika. Japokuwa hapa huwa hakuna mambo ya kafara, ni somo iharibika, lazima ulipe. Lakini ikiwa mtu atatokwa na manii kwa kufikiria ama kwa kuangalia, angalia picha ama mwangalia mke wake mzuri, mashallah, mwangalia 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 mke wake mpaka akatoka na manii, somo haiharibiki. Ama amfikiria mke wake kwa safari, amfikiria, ama mke amfikiria mume wake, amfikiria amfikiria, kule kufikiria mpaka akatokwa na manii, somo haiharibiki kwa kufikiria ama kwa kutizama. Na pia wet dream, mtu akipata ihtilam, akiota, somo pia haiharibiki kwa sababu huwa out of control. Mtu hawezi kucontrol usingizi kinachotokea. Akipata wet dream hakuna somo yake haiharibiki. Kwa hivyo kutokwa na manii, ikiwa umejitoza wewe mwenyewe ama umwambia mke wako akutoze manii, ama ni mwanamke ambaye mume wako ankutoza manii, somo itaharibika, hakuna kafara, lazima ulipe ile siku. Ama umetokwa na manii kwa kukurubiana na mume wako ama mke wako bila kizuizi, yani hakuna mavazi, pia somo yako itaharibika. Lakini tumesema wet dream ama kufikiria na kutizama haiharibu somo. Lakini wako ulama wengine wanasema kufikiria na kutizama, ikiwa wajua kawaida yako ukitizama mwanamke mke wako ama mume wako kwa matamanio utatoa manii, basi itaharibu.
Ama wajua kawaida yako ukifikiria sana utatoka na manii, wafaa ujizuie. Jambo lingine na la mwisho lenye kuharibu saum ni mtu kujitapisha. Kujitapisha yaharibu saum yako, lazima ulipe hata kama hutomeza kitu ndani. Yaani mfano umejiweka kichwa chini miguu juu ukajitapisha, hata kama hakukurudi kitu ndani, somo itaharibika, kwa sababu kule kujitapisha mwenyewe bila kitu kurudi tayari yaharibu somo. Kwa hivyo ni muhimu tuepuke. Ikiwa mtu ametapika yeye mwenyewe out of control, amezidiwa, mgonjwa akatapika, somo haiharibiki, lakini kujitapisha kwa haribu somo. Kwa hivyo kutapika mwenyewe somo yako haiharibiki, na mtu akitapika mwenyewe atakiwa mdomo wake ausafishe au sukutue, kwa sababu kuna najis. Hata kama maji atazidisha kidogo apeleke mpaka kooni, kwa sababu kusukutua ayatoe yale maji, atoe yale maji, atoe ile najis. Hata kama pengine bahati mbaya kutapita kwa kusukutua kwake kwa sababu kusafisha najis, itakuwa somo yake haiharibiki. Na pengine kuna watu huwa wana cases za kuwa wana bleeding katika meno yao. Ikiwa ni mgonjwa huwezi kujizuia, huwezi kuepuka, akipita damu kidogo somo yako pia haribiki. Ikiwa ni mgonjwa kawaida yako wana bleeding katika meno, haidhuru. Ama mtu katika kusukutua, ikiwa wasukutua maji akakupita, ikiwa wasukutua maji akakupita na kule kusukutua kwako huna najisi mdomoni wasafisha, ni kusukutua kawaida, na ukasukutua kwa kupita mpaka, yani ukajiweka maji mpaka huku, kusukutua kwako kupita maji, somo itaharibika. Lakini ikiwa umesukutua kawaida, maji yakapita kidogo, somo haiharibiki. Ama ikiwa wasukutua sukutuo la ziada, kusukutua ni mara tatu, wewe ukaongeza mara nne, mara tano, kipita maji somo itaharibika. Kwa hivyo, kwa sababu katika kusukutua mtu akifunga ni makruhu kupitisha mpaka, yani kufanya mubalagha mpaka kwenye koo. Atakana usukutue kiasi ikiwa umefunga. Kwa hivyo haya ndio mambo kwamba yaharibu somo. Inshallah taala tujaribu kuepuka tusiharibu somo zetu. Kesho inshallah taala tutakuwa na darasa yetu ya mwisho katika daura kama hii. Mungu subhanahu wa ta'ala tufikishe kwa khairi na salama na tuhitimishe kwa khairi, na shukran kwa kufuatiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa as'ada Allahu awqatakum.